Huko wote tugeuke huko, tunaenda leo, tunabaki hapa, wacha tuende na hao. Ai, tunaenda huko kabisa.
Ladies and gentlemen, this is your boy King Clan B. King Clan B niko hapa, tuko on air au vipi? Yeah, 1 million, 1 million entertainment. Noma sana bro. Nasikia jana watu wameleta shida. Mambo ni mingi, lakini it is what it is bro. Niko na DJ Washington.
DJ Washington Malik mwenyewe.
Malik, umechapa Belasco sana.
Ndugu yangu nimeisukuma pale na mzee mzima wa MC Emma.
Eh.
Ah, tumesukuma.
Na hiyo temptation niko hapo, naona kuna wadada wengi sana hapo Belasco bana.
Ah, acha.
Umesurvive aje bana? Eh?
Eh, Mungu, neema ya Mungu ilitoweka ndugu yangu.
Eh.
It's either you are hot or cold. Eh, sasa wewe uamue.
Lakini kuna kitu mimi think mbona like gospel music, especially DJs, MCing and musicians, kuna hiyo lazima ufanye ukuwe kwa church, stories za church. That is the only career, that's the only career. Lakini daktari ama wakili ana attend to anybody, to a secular guy, a guy who's born again.
I think,
Daktari anatibu anybody, unaona? Unaona, news anchors au media personality, they interview anybody.
I want you to take it in this perspective.
Unaelewa?
Eh, unaona sasa kama hao madaktari Madaktari wana mostly watakwambia like usiende kwa hawa native ama hawa madaktari wenye si wenye ni educated, unaona?
Ama unaonaje dogo?
So I think like hawa madaktari wa nini sahii wanaonanga ni kama hao ndio the crust like doctors, unaona? Alafu sasa hao wengine wenye walikuwa, unajua wazee wetu kitambo walikuwa wanaenda hosi, so inamaanisha like kulikuwa na hizo nini za wazee wa madaktari wa mitishamba, like people use, it's a real thing, like hata hizi madawa za saizi zinatoka kwa hizo mamiti na nini and stuff. Ni venye tu like hao hawakuwa wanajua kumeasure quantity na vitu kama hizo, but chenye najua ni madaktari sahii, unaona sahii like most of the nini doctors watakwambia, elite doctors watakwambia like ukikuwa na maissue, ukikuwa na mgonjwa, usiende kwa mtu wa miti shamba, usifanye.
Lakini naona mitishamba bro is still medicine. Ni ile tu yuko processed.
Mitishamba is still medicine. Sasa unajua the problem yenye ili happen, I think between the transition of which I think the scientists or the government should try to accommodate our because they have a lot, a lot, a lot.
Because it's still medicine.
Trust you me, kuna magonjwa zingine utapata zinasumbua wasee na ni vitu zenye zinaweza kuwa tu zimetibiwa na hawa wasee, lakini ni venye hatuwapei hiyo chance. Unaona? Not really like anything to do with ni nini, ni mbaya ama ni ndogo ama ni gani, but sasa unajua siku hizi tangu watu waseme lazima usome, so inamaanisha like ungekuwa na shule yako.
You know, one thing that mimi najua mzungu alikuja kutuchanganya.
Ah, tuchanganya sana.
Alikuja kusema, "Ah, hizi unaona hizo beads hizo unavaa, hizo beads ni uchawi." Una get? Unaona hiyo nywele vile iko mohawk, hiyo nywele ni ifai, hizo dread. Unaona hizo bracelet uko nazo, unaona hizo bangles. If you see our if you see our culture, if you see our African culture, like if you see a Turkana, there's a way they look and they really look very nice.
See, that was our African heritage. Kabisa.
I've been in Turkana for some time na they look amazing. Hawa jamaa. Hawa jamaa, the man ako na mohawk yenye ni dreadlocks na iko colored, imepakwa, kuna mchanga imepakwa.
Even the Maasai do that.
Wameweka earrings na bangles.
Sana.
Alafu there's a way also the ladies look like.
But sasa unaona sasa mpaka imetuletea shida, like unaona kutoboa masikio was part of our life.
No, no, no.
Alafu sasa Imekuja sasa ati unapatikana ukitoboa masikio hufai kuingia church, vitu kama hizo and stuff.
Kutoboa masikio is African.
So ni vitu zingine Very
It's African. So umesema ulikuwa Swag Mid, Swag nini Entertainment?
Swag.
Ukafanya DJing huko?
Swag bado
Mwalimu wako alikuwa DJ?
Currently hiyo time nilikuwa na DJ Worship na nilikuwa na DJ Pew.
Oh.
Kama nini wakati Worship hayuko, Pew was the one taking me through.
Piu ni DJ mkali sana.
Mimi by the way sitaki udaku lakini
Mimi anytime any place, Piu ni DJ mkali sana. I don't know, but anytime any place. Akona skill, but kuna
I think, ma DJ wengi, like unajua kitu yenye mi husema ni DJing is an art yenye iko very different, like si kama, okay, ni kama tu art zingine, but sasa unaweza sema like unaona DJing ni kama hizi mawe zinajenga hii ukuta, unaona Kuna ma DJ wenye ni ile brick full, unaelewa?
Bro.
Au ni wale wase wenye wako pale kwa limelight, like unaelewa? But kuna wale ma DJ wenye ni wadogo wadogo tu, like tule tumawe tudogo twenye tunakatwanga kufeel kwa hizo spaces.
So wewe ni mawe gani?
Eh, ndugu yangu.
Utatuambia. Nasema ameuliza kwa Theo hajulikani.
Hajulikani wapi?
I think worship anajulikana sana.
Okay, watu wasema worship Like Worship ni mtu mwenye ako ni diverse, like ni jack of all trade. Worship kuna watu wanamjua sababu anauza wood. Worship kuna watu wenye wanamjua.
DJ Sule.
Eh, ndio nakwambia like Sule alikuja tena at a certain time akajulikana juu ya kuprovide sounds na vitu kama hizo.
Hapana. DJ Sule ni DJ. DJ Sule amefanya into even big clubs like Marble.
Najua na ndio nakwambia like pia ni the same thing nani Tio amecheza wakati Timba was still Timba, by the way.
Alikuwa LD anajulikana sana DJ Sule. No, Tio mimi najua.
Tio amecheza kwa maklabu kubwa mingi sana
No, Tio mimi najua.
Lakini
Tio mimi najua anafanya hii ya Kalenjin. Naona events za Kalenjin. Most of the events za Kalenjin is za kina Sweet Star nani. Tio plays there. Tio amejibrand kama Kalenjin DJ. But I really want him to be mainstream. Yani huyu jamani mkali. I know. I really want him to be mainstream. But kwa hizi events za kina Sweet Star, ukiona any event that is organized ya Kikalenjin, Theo is the DJ.
Ndio mimi nakwambia kuna ma DJ wengi hapa chini hii wenye ni wa moto, wenye like hawayuko, hawajapata hiyo.
Kama nani?
We have a certain young man anaitwa DJ Drift.
Oh,
Drift. Okay, si naweza sema like hizo nini loopholes zenye zilikuwa then wakati yenye kina Sule and Worship were still there haziko sahihi.
DJ Drift.
Like hakuna hizo event zenye utasema ati zina expose
DJ Drift mule ule kwa US.
Eh, yule ameenda US.
Eh, DJ Drift.
Sasa kama wewe uingiangi club utapatana aje na mtu kama mwenye anacheza kwa sasa hii tuko na vijana wa academy karibu 50 wenye wako kwa different clubs
No, I think umedivert kenye tunaongelea. Tunasema Platform ya DJ, Platform ya DJ is easy because they don't produce music play.
Hiyo platform nani walipata?
Buda, we have a lot to do. A lot. Unajua lazima ufanye research, like fully fully research before kuja uchezee watu muziki.
What research?
Watch research.
One, unajua nyinyi hamuelewi. Nyinyi ndio mnasema, nyinyi ndio watu mnasema mnalipa.
Tueleweshe.
One, unajua there is something called beat matching, kuna vitu zinaitwa keys.
Sasa hiyo bro, hiyo ni kulearn, hiyo ni kulearn kwa DJ na ushamaliza.
Vitu Ushamaliza, ukishamaliza hiyo mziki si ati itatoka sasa the same same keys zenye ulikuwa umesoma ndio hizo mpaka milele.
Bro, kuna key yenye inatolewa extra ya muziki yenye hakuna haija exist.
Hizo vitu ziko different, ziko Kitu yenye nimekwambia ni opportunity yenye wale watu walikuwa nayo, si ndio yenye hao watu wengine wako nayo.
Gani hiyo? Hiyo ndo
One, like numbers of DJs then wakati Worship alikuwa anaanza job ama Sule alikuwa anaanza job, I see the same number na wenye wako sahi.
Wengi.
Bro, niambie msanii mmoja hapa, wachana na hiyo generation ya kuanzia kwa Clan B kuenda turudi mpaka hapo kwa mwisho tu tufike hapo kwa Sovereign. Generation yenye imetoka kuanzia kwa Sovereign. Wewe unajua nani?
Sovereign ndo generation ya sahi.
Si Jeff Sovereign ndio wa sahi.
Sasa wewe unajua
Na unawajua.
Na wewe umetuambia hata wewe unawajua.
San, DJ San umeinteract na yeye severally. DJ Flow umeinteract na yeye severally. Hakuna mtu ajui DJ Flow.
Haya,
Eh? Haujui DJ Flow, bro? Eh?
Umetudanganya.
Haumjui? Ah, kuna wasanii wengi sana wenye wametoka wenye hata mimi mwenyewe siwajui. Unaona? But mimi chenye najua kwa msanii ni mziki. Unaona? Nikisha feel hii text ya hii mziki ina fall kwa this category ya playlist yangu, from there ndio nitaanza kufollow up.
Sija interact na Worship very close. Juu mimi na Worship sana sana since the way back tujakuwa tukiendana sana. But No, tujakuwa tukiendana.
Nilikuwa na issue.
I think wamekuwa friends na Dogo sana kushinda mimi. But tumejuana. Unajua kuna ile kujuana. So I don't know. Unajua mimi ni Clan B, bro. Mimi sina issue na mtu akwenda mambo yake, but kenye mimi nasema ni hivi. Kuja kuwa na growth in terms of DJ vile Dogo anasema. Kumekuwa na vacuum ya wale ma DJ pia wa kitambo tu ndio wanajulikana. Na get which is very true.
Ndio nakwambia, okay, as far as mnaweza sema ma DJ wajitumi, mimi pia naweza iweka in a different angle ya kusema pia as far as mtu anajituma anahitaji hiyo chance. Bro, wacha nikwambie kwa nini it's very easy kwa msanii ku hit up as compared to DJs. Unaona kila Sunday, eh? Kila church, hata wewe unajua church wewe huenda.
Ni upeana chance za artist kuimba, kufanya nini kwa church, si ndio? Kila Sunday.
Na usiwe Na usiwe
Si ndio? As compared to ni siku ngapi wewe, wacha tuseme tu kama church yenu imetoa decks, like kuhire decks kukuja hapo DJ akuja kucheza.
Sasa naona msanii mandate Mandate ya msanii ni kuget song yake ikwe written, a record, a produce.
Like wacha tuseme tu hii ni swali yangu.
That is the mandate of an artist. A mandate of a DJ ni kuget hizo madeck, kuget hizo nini, hiyo ndio mambo yake.
Bro, hiyo deck ni investment.
Sikiliza, sikiliza,
Unaona?
Kuproduce muziki ni investment.
sikiliza ndugu yangu.
That's where we go for quality actually. Because the same thing tuna wasanii. Si hapo mnataka quality.
Virtual inatoa quality.
Nikwambie mix yenye imetolewa kwa virtual si the same quality na mix imetolewa na Serato, it's totally different. Like quality yake zitakuwa tu
Quality in terms of what?
as in audio yake, videography ya audio yenye imefanyiwa na ya videography ya mix yenye imefanyiwa na virtual na yenye imefanyiwa na Mix Emergency ni vitu mbili different.
So that is in terms of software. I think wewe kama ni DJ unahitaji jembe.
Hatuwezi sema hivyo because
Na the only jembe you have, either you have a laptop hiyo ya kufanya hiyo vitu na uko na deck yako. Hata unaweza kuwa na hata unaweza kuwa na nini?
Bro, trust you me, kuna ma DJ wakubwa sana itaona hata wenye hawana machines.
Nani wa ujisukume.
DJ nani ana mashini? DJ nani ana mashini? Nani?
Unataka kunigonganisha na watu?
No. Si unasema tu tunasaidiana hapa. DJ anajulikana na ana mashini.
Sasa
Atakusaidiaje na ana mashini? Sio unataka kusaidiwa mashini.
mashini yake, wachana na yake, akae venye anataka. Alekisi ni DJ mkubwa.
Na ana mashini.
Hana mashini.
Ale ni mkubwa na hana mashine.
Kwa nini?
Kwa nini anajulikana?
Kwa nini mkubwa?
Kwa sababu alikuwa under hits.
Na wengine hawana mashine na
Si aliget mashini.
See, wewe umekuwa under Worship.
Huh?
Wewe si umekuwa under
Bro,
Under Swag Sound. You have had all the platform.
Swag kulikuwa
Does it mean mi si DJ mkubwa ama unamaanisha nini? I'm 100% sure sahii ukienda sahii utoke hapa hivi uende kwa hapa hata Kani town.
But kuna branding.
Uulize mtu unataka gospel DJ. Hatafika namba 10 kama hajani mention. Hiyo nayo niko sure.
At least umejiweka hata
Lakini ma gospel DJ hata hawajafika 10.
Bro, wanafika.
hata hawajafika 10.
Sasa akifika 5 kabla afike 10 akufikie hujatajwa bro.
Wanafika bro, wanafika. Ah, ah.
Wewe kwa nini?
Wewe si DJ mkubwa. According to me hajafanya bidii. But he's very talented.
Bidii in terms of nini?
He's a very talented DJ but hajafanya bidii. Sijaona mix yake kwa matatu.
Hapa
Unaget? Sijasikia mix yako kwa street, sijasikia mix yako kwa hizi vitu za techno, hizi za kuhype techno sijasikia.
Bro, mimi nikuulize tu swali.
Unaget?
Wewe ulinijua aje kama DJ?
Sababu nimekuwa Spiritual Life Center, nimekuwa GFE. Can you name 10 gospel DJs?
Gospel DJs.
Eh.
Eh, I can.
Well, Eldoret.
Number 1,
Well, countrywide ama Eldoret?
Well, Eldoret, Eldoret.
Eldoret.
Eldoret. Number one, Worship.
2,
Mimi.
Washington.
Eh, eh.
Si ndio? 3, Mavu ni gospel DJ?
Mavu. Eh.
Eh, hapo umetuchanganya.
Ah, Mavu si gospel DJ, wachana.
Mavu ni gospel
Hapo
Wachana na Mavu.
DJ.
Wachana na Mavu. Sema 3.
Sam.
Sam sawa.
Eh.
4.
Nani yule?
Sam ni
Wewe sidhani kama unamjua.
mwenye tulikuwa na yeye jana by the way, ya leo. Tulikuwa na yeye leo nikakwambia mwenye alikuwa amerun drone hiyo jana ukimuuliza ni drone.
One DJ.
Eh. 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 Danches.
DJ wa drone. Danches.
Eh.
Danches aliendaga Qatar ama ako Italy.
Ako Danches ako Italy.
Ah, hiyo ni 4 5.
Nilikuwa nimemention Flo kweli?
Ah.
Flo.
Aha.
Kezia.
Kez.
Kez.
Eh.
Kez ni mgani?
Kezi moja tu.
Wa nani? Wa Worship.
Kwani Kezi ni
Mbona unacheka wakisema Kez Worship?
sijui najua si
Ni wa Worship ama si wa Worship?
Sio Worship.
mimi sijui kama ni wa Worship. Mimi najua yeye ni mtoto wa wazazi wake.
Mbona umecheka?
Oh, ni girlfriend ya Worship.
Na mbona unacheka?
Eh? Kama unasema ukimaanisha ukisema ati ni wa
Huyu jamaa umesema Kez Worship anacheka.
ndugu, maneno ya familia za watu.
Wewe usicheke wengine. Ah, Kez sijasikia niliona Kez alikuwa anafanya live na Kiptabut eh?
Mimi wameniambia ni mention. Mbona nikisha mention Kezia tena mnaanza kuongeza jina? Eh? Eh, eh.
Ile ya za SDA, si ndio?
Tubaki hapo kwa Kez kwanza kidogo.
Uko na mambo.
Sasa mimi sitaingilia kuongelea familia za watu especially wakubwa wangu bwana. Naweza nyimwa kazi town ndugu yangu. Unajua nishanyimwa kazi moja. Sasa sitaki kunyimwa kazi ya pili na ya tatu sababu ya vitu kama hivi.
Worship anapeanga kazi.
Eh?
Worship anapea kazi.
Imekuwa muda lakini. Imekuwa muda. Alikuwa ananipea kazi. Alikuwa.
Nikakosania wapi? Buda, hii ni 1 million entertainment. Hapa unaongea vile unaongea. Kesi baadaye. Unajua sometimes unaweza sema ukweli fulani activate kitu. Inaweza kuwa Acha nikwambie hii life vile inakuaga.
Ama isaidie mtu.
When you're in a comfort zone na mtu anakunyanyasa anajuanga ah, ule ananyanyasa. But sometimes unaweza ongea, huyo mtu unafikiria atakunyima kazi, anakupea kazi juu ya uoga juu utaongea.
Hapana, mimi chenye najua, okay, Worship hajai ninyima ama tujai kuwa na yeye like na wranglements kwa job yake. Yeye
Worship ashai kuosha do.
Hapana, Worship hajai niosha do, but kampuni
Kampuni ilikuosha.
Kampuni Yenye alikuwa anafanya kazi nayo.
Yenye alikuwa anafanya kazi. Yenye alikuwa anasimamia. Walikuosha do ngapi?
Tunataka kujua hiyo story.
Okay, si ati waliniosha do.
Hebu tupee story.
Ilikuwa ni deal like ya job. So mi nimeenda nimeitiwa job. Okay, kulikuwa na live recording, I think ni ya Tomokusi. Sasa si Tomokusi called me, alikuwa anataka nimfanyie lightings za event. So si mimi obvious nikaenda nikachukua job, which nikapiga job yangu ilikuwa inakuja almost 60 64 Gs. Sasa si nikaenda like mi ninajua like okay, tuko na lightings, lakini si enough na si venye tulikuwa zenye nani alikuwa anataka kwa nini yake.
Kwa event yake.
So nikajua like si niko na Godfather Town nini nini, nikapiga Nikajua nita source nini kutoka kwa hiyo kampuni, Nikajua nita source kutoka kwa hiyo kampuni.
Ukachukua lightings. More lights,
So si ile time mwaka nini, actually Worship kama nini, like yeye kama mtu wa spiffing hakukuwa. So there is a lady.
So Worship hayuko kwa hiyo story.
No, yeye hakukuwa kwa hiyo story. So there is a lady mwenye alikuwa kwa store, and then there is a guy mwenye alikuwa anaitwa Abel, I think. Sijui kama ni I think anaitwa Abel.
So they give you the lights.
So no, they didn't give me the lights.
You paid
I paid for Nikawaita huyo Abel na nini, tukaenda nikawachorea plan ya nini venye lighting inafaa kuwashwa.
for the lights. Umeitwa kwa venue ya event yako.
Event,
Mahali umecontractiwa kuleta lights.
Mahali nimecontractiwa. So after a while, ilikuwa lini? After the same same day tulikuwa tunafaa kufunga nini, tunafaa kufunga light kama leo, alafu event ni kesho jioni. So unaona like sasa tumeenda hapo leo asubuhi, nikawachorea plans, nikawafanyia kila kitu. So they were supposed to bring zile lights, exactly zile lights zenye mimi sina, unaona. So mahali blunder ilitokea ni wakati nani aliitisha account ya kuweka do. So juu alikuwa anataka registered company, juu alikuwa anafanya na nini, Tomokusi. So alikuwa anataka registered company juu alikuwa anafanya na
So you ukaweka lights zako na zao, wakalipa kwa kampuni yao.
nikaona lights zangu plus zao niweke Kampuni yao.
Yes, I'm getting
So before that nilikuwa nimeuliza nani, the guy mwenye alikuwa ametumwa kwa ground, Abel, is it possible wakisha
Abel was spiffing events. Ukamuuliza kama it's possible watume pesa yote kwa account yao, and then they'll give you your money, which is still business.
Kwa account yao, watanipatia, which is still business.
It's okay.
Sababu mimi ndio nimewapatia.
Yes.
Sasa si nikachukua nini, tuka agree mpaka tukatoka hapo kama Abel ameenda nini. Sasa mimi nina push Tomokusi kwa ground aeke do wapi?
Akaweka.
Aeke do kwa nini?
Hiyo
Yeye akaweka over around 40 48 Gs za down payment, alafu the rest ilikuwa ikuwe cleared after setup. Unaona? So si ikakuwa tumemaliza hiyo story hivyo. Then after tumenini tumesha nini tukatoka. Si hao wameenda walete lights zenye sina na vitu zenye sikukuwa nazo. So mimi nimeenda huku nilete nini. So si wameshatumiwa do kwa account. After kutumiwa do kwa account, Abel ananiambia niongee na nani, na sikumbuki hata jina yao dem. I think hata walimfuta kazi by the way.
Alivyotoka kazi, maybe hiyo conduct yake alikuwa na conduct mbaya. So wakaleta lights, Wakaleta lights mpaka kama zako.
Alikuwa na contact mbaya. Sasa si ilikuwa walete. Sasa after a while mimi nimeenda kwa nyumba ni refresh nikuje nifanye setup. Guess who calls? Abel kanipigia. Kaniuliza, "Bro, unataka pesa ngapi utuachie hii deal yote?" Unaona? Sasa after amenipigia kuniuliza ati unataka pesa ngapi? Sasa nikajua hapa manze ni kama kuna
Wanachukua deal yako.
Like walinipigia wakaniuliza, "Unataka pesa ngapi utuachie hii deal?"
Ukaquote.
Ah, mimi sikuquote, nikamwambia nitawaachia the deal, na wakati nikipiga hesabu zangu kwa hiyo 60, do zangu zinakuja hapo around 28, unaona? So hata kama ni kuninini, haitakuwa possible kunicompensate, unaona? Juu hapo profit yangu ilikuwa inakuja around 20 Gs, unaona? So nikamwambia hivi ndo venye iko, profit yangu ni hii amount, so nyinyi mnafikiria aje? Wakaniambia hiyo profit ni mob, hatuwezi kupatia hiyo do, unaona? Sasa kumbe hao ni kama walirudi bana, wakafanya mambo yao.
So kuleta lights.
Sasa mi sikuleta, sasa sikuleta lights Hao wakaleta sasa.
Oh, hao wakaleta. Wakalipwa.
Wakaleta, wakalipwa, Wakanitoa kwa game.
Wakutoa kwa game.
Sasa hivyo ndio venye kulienda.
Ukauliza.
But sasa mi I had to call juu unajua Worship ni boys, ni mtu, ni mwalimu, like yeye ndo amenileta kwa hii game. Like so nilikuwa na hiyo
CEO wa Stephen.
I called Worship na nikacall pia nani, Nebo, nikamwambia bana, "Hey bro," kama yeye ka general manager, nikamwambia, "Bro, kumeenda hivi na hii story iko hivi na hivi." Ah, yeye akaniambia atafuatilia ajue. Nikacall pia Worship, nikamwambia, "Bana, chenye imefanyika leo si poa. Sikubambika na hiyo nini." Akaniambia atafuatilia. Sasa mpaka leo wanafuatilia, ndugu yangu. Mimi mahali penye shida yangu ilitokea na Spiffing ni venye nilikuwa nimeshawauliza, wakaniambia like watatoa do. Unaona?
I think unge involve kina Worship.
Nilio involve, si Niliwapigia.
mapema. Mapema.
Hapana, sasa hakuna venye ninge involve mapema wakati
Ona, ulioshwa?
I think unge involve mapema, wangekuwa na position ya kukusaidia.
Walijua, mapema
Lakini wewe ulileta, wewe ulikuja later kama huyu jamaa ashakwambia, "Oh, tupatie hii deal," nini nini, kulingana na story yako, bro. So au unajua sasa they will not contradict wasee wa Wasee wao na wao kujua vile mlipanga, unaona?
Wazee wao.
Ku contradict wasee wao aje? Si mwenye alitumwa kwa ground, si inamaanisha ni yeye wamemtuma hapo kama speaker.
Lakini wakuwa na information mapema ni wewe Ni wewe unafanya nini na ukaambia, ungeambia mtu kama Worship ama Nebo, ni aje, kuna hii deal niko nayo, I need niko na few lights, I need more lights, unaelewa?
Information aje? Bro, ndio mimi niite Spiffing kwa grounds inamaanisha walikuwa wanajua ni mimi niko na hiyo deal. Unaona?
So walikudhulumu.
Nilishawasamea, bro. Hiyo tulishawasamea na mi nawapenda bado, ni mabro, ni maboys, but
Ah, iko sawa, bro. Iko sawa, industry ni hivyo.
Kufanyia mtu
Industry ni hivyo. Sasa wewe umeacha mambo ya DJ, unafunga lights.
Ah, mi bado niko, bro, mi na hustle hii town.
Nani, Big Africa wanaleta Magix Enga na Mike Rule alikuwa anafanya huko. Ameset studio yake mwanzo. So Magix Enga ndio anakuja sasa take over. Unaonaje maneno?
Me I think one, kuna reason yenye walikaa chini wenyewe wakafikiria wakaona why Magix Enga, but for me at any point sidhani it was the right move kufanya. If I am speaking as me, kama mimi ndio ningekuwa pale, sidhani kama hiyo move ya kuleta Magix Enga ingekuwa ni the best nini ya kufanya.
Kwa nini? What's your reason?
The reason is to why we don't need something that already existed. We need something new. They could have brought a new breed yenye haija, okay, hata kama imekuwa like wange bring up something new. We need a different sound. Unajua, like mimi we talk of Magix Enga najuanga tu like that's banger we are talking about. Hakuna ngoma muziki.
Lakini banger sitakuja LD bang kabisa vizuri.
Okay, inaweza kuwa, but pia ndio
Wewe unatafuta banger sababu saizi unajua LD ni maclub manini.
Ndio nakwambia it will depend. Magix Enga bado angetoa bangers penye alikuwa, so mi sioni kama kuna
Hajakuwa mahali, amekuwa na issues za maisha.
Sasa ndio nakwambia si hajakuwa na siku kumekuwa na bangers. Sasa bado tu tungeendelea kusikiza hizo.
Issue tu ni moja. Issue ni moja, ni William Tuva amefika. Lakini Magix Enga hajafika na ako off.
William Tuva amefika wapi?
Amefika Eldoret. Eka hapo Rupa Malls.
Eka hotel.
Amefika.
Kudu amekaa.
Si unajua yeye ndio ameinitiate, amekuwa ikiinitiate hiyo project ya Magix Enga, yeye na DJ Sule.
Kuinitiate Magix Enga kuja huku.
Eh, Magix na people, na management ya Ruto.
I think pia, like,
So issue ni hii. Willy Mutunga amefika.
Magix Enga amepotea.
Lakini Magix Enga ni kama ako off na alikuwa ametumia fare.
Na hiyo fare iliingia.
But I get so there's, I think they're still waiting.
Mimi nauliza swali, hiyo fare iliingia?
They're still waiting. We are hopeful. We just hope. Unajua tuna we just hopeful atafika na aanze kazi.
But mimi niliona picha zingine hapo. Mimi niliona picha zingine hapo nikadhani Magix Enga alishafika itaona ama Oh.
I think that was Nairobi. That was Nairobi.
Sawa, kama ako Nairobi pia ni sawa.
Yeah, ilikuwa Nakuru.
Nakuru.
Nakuru. Sasa kama wali
Alienda arudi home. Alikuwa sharudi home.
Amekuwa tu Nakuru.
Oh, okay.
But kama nani alikuwa na issue za nini and they think you never know where blessing ya mtu iko pia at some point.
Maybe atakuja hapa achape kazi safi.
So hiyo nini, as far as okay, naweza sema nani did his best, na kama time yake ya kutoka ilikuwa imefika, it was the right thing kulingana na yeye mwenyewe venye alikuwa amekaa Mikrul, because from during duration yake kuna vitu mbili tatu zilifanyika pale.
I really think Mikrul alikuwa hapo kwa hiyo Big Afrique Studios. That was the right opportunity and then that was a very good move.
No, Mikrul, I don't think Mikrul needed
Lakini what I'm thinking is that Mikrul lacked support.
Mimi sidhani Mikrul alihitaji opportunity kutoka Big Afrique.
Ah, anasema unajua Mikrul ni producer mkubwa. Una get? But now him aligning with Big Afrique, Big Afrique is a nice studio. Ni studio kubwa. They have support, they have fans and everything.
Bro, studio kubwa unamaanisha nini?
Ngoja kwanza nimalize, bro.
In terms of space ama unamaanisha nini?
Ah, ah. Hapana. Hata unajua simaanishi space.
Okay, mimi what I know is
Ngoja, sijamaliza. So I think Mikrul alikosa support
kutoka kwa
kutoka kwa management because Mikrul anakuwa na amazing ideas. Siko unapata? So he lacks support. Maybe alisema for us to move. Unajua the only reason for Mikrul to come into Big Afrique, the only one and reason ilikuwa Big Afrique inuke. Unaget? Because through time Big Afrique imekuwa but haijakuwa ikisikika. That's the truth.
Bro, ndio nakwambia.
Sikia nikwambie, that is the truth. But now Mikrul alikuja kwa hiyo space. Of course there's another mimi nimerekodi hapo na Mikrul na there's mwingine anaitwa Lewis. All of them are good producers. But I think kulikuwa na lack of support because when I come to a place as a producer, I'll tell you, let's change this, let's change this, let's do this. Let's have some artists, let's sign some artists tukuwe nao. Unajua studio inuki bila artist.
Bro, Acha tungoje Bamdogo atoke jikoni.
I'm telling the truth.
Unajua Bamdogo is one of the artists wenye nasikia fununu alikuwa amesainiwa Big Afrique. So lazima akishatoka jikoni akuja atuambie nini ilifanyika na yeye, labda alikatwa ndio sababu.
Babdogo alikuwa Big Afrique one month.
Bamdogo ni superpower.
Babdogo alikuwa Big Afrique one month.
Huko bana.
Tukaona Kasapul ame sink, ame float ama kusink kwa pool. Kidogo Kasapul na pool ya huko kidogo tukaona video ya nini inaitwaje?
Niwaulize swali.
Ngoja, tukaona video hapo iko Nairobi nini nini. Watu wako upside, watu wako up and down. MC Blaze anapiga kelele. Nebo Njoya ame take over nini nini.
Lakini mlisaidia
What happened? What happened, Bamdogo bana? Project ulikuwa unafanya Big Afrique.
Ngoja kwanza ulisaidia sana mzee nani, Blaze, ulimsaidia sana mzee. Big up, hata nimeona umefungua kampuni ya kuosha sasa hii mambo iko
Kampuni ya kuosha ya Blaze imekuwa tangu zamani. Big Afrique iko na potential ya kuinua art. Iko na potential ya kuwork na artist. Lakini kuna kizingiti ama vizingiti. That's the point I'm getting from you.
The only person. Sasa nichukue microphone. Hii imefika hiyo time.
Chukua microphone, ndugu yangu.
Wacha niwaambie. The only person Big Afrique. Unajua mimi nasemanga vitu bila kupinda because mimi nimeshazeeka. I don't I siogopangi mtu anytime. The only person mwenye ako na roho ya kufanya chochote about art, sawa, na isonge pale Big Afrique ni mwenye Big Afrique ambaye ni Omosh, sawa, the owner. Au wengine wenye wanajiita manager nini, they know nothing about art, about music business, but unfortunately hao ndio macho ya Omosh.
Yeah, unfortunately.
Sawa.
That is the start.
So Omosh has to listen to what they are saying because hawezi kuja aongee na kila mtu. You understand? And as long as it's like that, Big Africa itawahi work.
That's the sad truth. You understand? You cannot have a producer like Mikrul for amekaa hapo for how long? Over a year.
Yeah, one year.
Sawa? And then he lives without nothing. Like hajawahi fanya chochote ya maana hapo. And everybody knows Mikrul is a very good producer.
Ah, amazing man.
You understand?
Amazing producer, yeah.
You cannot have artists like kuna ule msanii mwingine alitoka Bungoma, sijui anaitwa nani, wakamsign hapo kidogo, wakaanza kumfanyia vijisu, eh. You cannot have such a talent alafu atoke tu.
I think there's a There.
You understand? And then Bamdogo akakuja, why would I do one project alafu nitoke?
Okay, yeah.
You understand? Eh, na si ati sitaki, si ati nimeacha kuimba. It's because nika realize we are not going in the same direction. Understand? Eh, we have totally different na unaona watu wanakusimamia ni watu they don't know anything about what they are doing. Understand? So Big Afrique lazima ichange hiyo kitu ndio studio iende. Otherwise tutaenda tuchukue drug addicts kina anaitwa nani, kina Magix to trend wiki moja, Tuva wakule pesa za Omosh for nothing.
Hey, ndugu yangu.
And mi napenda Omosh because Omosh honestly anapenda art na anapenda vijana na anajitolea kuifanya.
Anapenda
But pale hapo kina sijui nani nani ni vikwazo 24/7. You understand, eh? Almond anasema sasa mi nataka kufanya video na Enosolic. Omosha anauliza, "Ah, huyo Enosolic ana charge pesa." Ah, Enosolic kwa nini? Huyo atatucharge pesa mingi. Tufanye tu hapa hivi chini na sijui nani. You understand? Una fail ku understand huyu artist hiyo ndio career yake and he needs to do the best so that hiyo the best iende onekane mahali hata Omosh mwenye ana invest apate return of investment, because if you invest, unajua Omosh anaweza convincewa tufanye hii cheap, you understand? Na since pia ni businessman, ashaambiwa hii cheap itakuwa tu poa tu ile expensive atatoa. So atatoa leo hiyo cheap ifanywe, kesho aulize mbona haikuenda, yeye afikirie shida ni msanii. Kesho kutwa atoe ingine tu cheap, sawa? Atoe pesa ya kumarket, aambiwe, "Ah, hakuna haja ya kumarket na hiyo pesa yote," you understand? Kesho ingine unajua atachoka kwa sababu anaona, ai, mbona hapa na pump pesa na irudi.
Sijui ni kama ifanyi.
Eh, kumbe kuna mtu mwenye anafanya hii kitu isiwork. So me as Bamdogo, I cannot stay mahali ati mtu invest kwangu na najua tu haita work kwa sababu ya vikwazo fulani zenye ziko. Afadhali uache msikosane na mtu. You understand?
Sawa, ndugu yangu.
So on a nutshell, the owner of Big Afrique akona heart ya kufanya art, lakini vikwazo hapo ni mingi and there's a lot of sabotage according to Bamdogo.
Bro, I think hiyo ni hiyo
Mimi unajua si, mimi nimefanya project hapo.
Hiyo ni hiyo.
Mimi nimefanya project hapo, nimelipa. Nilifanya project as an artist wa kulipa because Mike was there and I really love working with Mike. So nikachukua vocals hapo. My project ilikuwa nafanywa US. That was the only thing nimeshafanya, kuchukua tu only vocals and sending them to US, na song yangu is already out. So but people like Dogo wamekuwa huko hands on, wamekuwa huko physically, they know meetings and everything, they know. So mi Kenya naomba tu kama kuna vikwazo, naomba tuziishe for the betterment of everything, for the betterment of the art.
No, sio vikwazo, bro. Ni watu wajikubali, mimi si yuko kwa hii music business, waachie mtu mwenye ako kwa hiyo biashara afanye hiyo.
Sasa
Unajua wewe unaweza unapenda chapo. But huwezi pika chapo.
Yeah, you get.
Sawa? Eh, kaa kando, mwenye anajua kupika chapo apike chapo akusaa kukule.
So bro, like mi niulize Nani ndio the right person mwenye una feel anaweza fanya hiyo music management vizuri, like wachana sasa na
On that point.
Music management works like this, my friend.
Big Afrique.
Una producer. Producer yeye ndiye anajua watu wenye wakiwa around yeye vitu zitasonga. Najua producer atafute watu na akuletee kwa meza akwambia sasa huyu atakuwa anafanya hivi.
The right
Akupatie
His head.
Uone ina make sense, ukubali. Msanii kama mimi siwezi kuja hivi, mimi nimekaa kwa industry. I know what works and what doesn't.
So huwezi nipushia mtu ati sasa huyu ndiye atakuwa anakumanage. Nitakuuliza swali mbili, ukishindwa atajua huyu hakuna penye tunaenda. You understand?
Mm.
So give that artist space afanye mambo yake. Yeah. That's how it will work.
And also the producer akikwambia hii keyboard haitafanya, get the right one. Hii speaker maybe or that speaker compromise quality.
Usianze kusema
Unajua watu wanaweza sema tu hawa watu pia wanasema tu pia kila mtu hapa alikuwa anajaribu kuvuruta side yake, anasema, oh, kila mtu alikuwa
No. I think ile nani
No, you know kama naweza tetea side ya producer.
anataka yeye ndio apewe pesa.
Producer akikwambia nunua speaker fulani, hii ndio itawaka.
Fulani ya ndio itatupatia quality tunataka.
Hata akiacha hapo kazi, kwani ataenda nayo speaker?
Haizi enda nayo speaker.
Si itakuwa tu yenyu bado. So huwezi sema ati huyu producer yeye anataka tu anunuliwe vitu. Sio zake.
Yeah, ni za company.
Ataenda ataacha hapo.
Of late kumesemekana sana ni kama gospel inashuka, na some people support, some people don't. Wewe unaonaje?
My bro, I think there is a wave that is coming for the better part of the gospel, like the youths. Like I think kitu ili happen na gospel ni wasanii wenye wamekuwa hapo waliingia kwa gospel without having the gospel in them. So when you don't have the gospel in you, it's very easy to fall astray, like wakati kutakuwa na mawimbi ama na kitu kama hiyo, like ikitokea, because you see now most of the gospel artists wanaanzanga na kuimba gospel because that's the platform they get, unaona?
Ilikuwa available.
Ilikuwa available, like it's readily available since growth.
Hiyo ndio ilikuwa hiyo kitu. Nikianza kuimba, nikiimba kitu kingine sitapata, nikipata gospel.
Unaona? Wachana hata ukianza huko juu. Mimi nasema kuanzia Sunday school. Unaona, like it's hakuna venye utaniambia kuna mtu anaimba secular atapewa chance mahali Kunini.
Eh, so ni gospel tu.
So unaona, like akikuwa church hapo kwa Sunday school, oh, sijui kuja utuimbie nini nini. Now huyu mtu yeye anajua mtu ana grow up akijua mimi naweza imba, unaona? But unaweza imba nini, unaona? That's where the difference comes. Now I think most of the youth pastors sahii wanafanya nini ya kuequip the youth ama the young generation na knowledge ya gospel before waingie into anything they want to do, even if it's DJing. Like you need to have the grace na vision yenyewe na understanding ya the gospel before uingie kwa hiyo nini, because it's easy to slip off, like especially when you are in this age yetu, ni very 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 much one.
Mimi naweza sema Naweza sema everything rise and fall on leadership. Kenya ikifail leo ni William Ruto. Unaget? And in gospel we had people who were gatekeepers. The likes of Kev Mulei, unaelewa? The likes of wale wasi walikuwa kwa media wana control gospel. Kina Moz, kina nani, unaget? Na somebody like Kev maybe alichange goalpost. Unaona? Came up NRG Radio, tukaanza kuona kina Burna Boy ndio analetwa Coast, unaona? Na alikuwa zamani anafanya zile kuleta events za gospel, Groove Awards and everything. It was the biggest event, mpaka president alikuwa anakuja. Now when people wenye wako huku kwa top wana change goalpost, unaona? Now the artist wapati opportunity hizo, wanaweza get opportunity ya secular. For example, if Burna Boy analetwa Coast, Kalinyo anaitwa big events, wewe kama Willy Pozee ama kama Bahati unaanza kufeel, hey, I need to change because sasa mambo ni kaa inabadilika, mambo ni kaa inabadilika, unapata? And then most of people started changing, changing and changing and changing for opportunity, I think for opportunity, na ikakuwa ni kama sasa secular the thing, gengeton ikaingia, music that speaks about sex on a daylight, like they're speaking about the way people are doing sex and smoking weed, unaelewa? Na ikakuwa that is the thing, unaona? So wasanii wa gospel wakakosa opportunity ya mainstream, unaona? Number two, most of the churches waja support music, unaget? They just consume, but there's no financial support, unapata? So inakuwa really really hard because there's no corporate at the moment ya kupata msanii wa gospel kupata opportunity, because maybe secular is taking over, na kwa church bado you're not even getting opportunity ya kupata funds ya kurudi studio kurecord and stuff.
So mimi na feel kama hiyo ikachangia sana kwa msanii ambaye anafanya mziki za injili kushushika roho. Unaelewa?
I think venye unasema it's really right, but I think as per the one year yenye tumekuwa na a new leadership ya the new current president Mr. Ruto, kumekuwa na opportunities mingi sana za wasee wa gospel, like as compared to the other regimes. Like this one kidogo imejaribu kufavor wasee wa, unajua wanamrate kama msee wa church sana. So like watu wa gospel this time wamekuwa a little bit more favored.
Can you name like three opportunities zenye watu wa gospel wamepata?
I think not, I can't mention the names ati na kama kina the nini wenye wame benefit directly, but chenye najua ni some people like even Raf, like Rufftone wako direct kwa gava sahi, unaona?
But unaona hiyo ni music, hiyo si music. Hiyo ni politics.
No, it's politics.
Rufftone ni politician.
He's a politician.
Ndio nakwambia, he is a politician.
He's benefiting as a politician.
But Yeye alikuwa na hiyo calling ya gospel. So watu kama hao wanafaa kukua like
Unajua kuna vitu za Kaisari, bro, na kuna vitu za Mungu.
Sasa kama mmeamua kusema vitu
Ulikuwa umeanza vizuri.
Lakini nimekuambia tu uname three ways of nini of president, the way watu wame benefit from Opportunities.
Like hizo opportunities.
For example, naweza sema kuna hivi.
Kuna manini kama hizi za nini zinaitwa aje, za national hizi holidays zenye zimekuwa. Most of the artists wa gospel wamekuwa ndani wengi sana.
Talking about the industry ni ile mtu ana
Usanii.
Bro, PMC sahi.
like environment, You know a good sema government, wacha tuongee story ya government juu umesema government. Government ifai kupatia opportunity ile ati lazima kukuwe na mkutano wa serikali kuje uimbe. How many artists can do that? Ni opportunities all over, yani ground ikuwe poa yenye you can do your things and you benefit from Marsabit ama that's how it's supposed to be.
Hata mashinani.
But see hiyo studio wamefungua like
For example, hiyo time ya kina Kev Mulei, artists walikuwa wana work so much. Si ati walikuwa na perform groove, but wana work huko, alafu hiyo time ikikuja wanominate hiyo groove. You understand? So walikuwa wanajicreate opportunity zao.
Shika hii.
You understand? So environment ilikuwa conducive, alafu pia mind ya Wakenya walikuwa so tuned into the gospel industry kwa sababu wasanii walikuwa na work towards that. Churches zilikuwa open for young people sababu walikuwa na, let's just talk about Kev Mulei, eh? Sababu walikuwa na, you know the young people had huyo gatekeeper, huyo the main one alikuwa Kev Mulei, whether you like it or not. Sawa? So hata wewe ulikuwa ukianza kuimba hivi unashindwa, ah, nikiimba hata secular nitaenda wapi? But nikiimba gospel nitaitwa machurch, sababu walikuwa na faith in young people, you understand?
At least I have
Now immediately Kev Mulei aliswitch, trust me, alienda na watu karibu half.
Everybody.
Hata wenye wakuenda na yeye at that moment walikuwa wameenda na yeye spiritually. You understand? Because yeye ndiye alikuwa ameshikilia hiyo kisingi. You understand? Na vile alienda hivyo, unajua nani Kev Mulei amecreate, alicreate Willy Paul, alicreate Baha, Kev alicreate Jimmy Gait, hata Owen.
Baha. Gate, yeah.
You understand? So once Kev alitoa hiyo carpet hivi chini, wakabaki stranded like sasa what next? It was just a matter of time pia sisi tuanze kufuata Kev. You understand? Now, effect ya hiyo kitu ni nini? Effect ya hiyo kitu ni wazee wa kanisa macho ingine ikafunguka ya kumbe vijana ni wakora. So hata sasa kijana akiimba it's so hard aitwe kanisa aimbe cause wanamuona huyu atapata pesa
Ata chips.
Hivyo ndo so ilianzia hapo kwa gatekeeper.
Bro, but mi naweza uliza like ni nini una feel ilifanya nani, because me I think Kev ku switch, because venye Kev aliswitch alienda kwa NRG direct, ndio?
No, NRG is siendi alifungua NRG ni.
Sasa nasema venye aliswitch from Groove, the NRG ilikuja.
NRG It's part of what ilikuja.
Unaona?
Like, most of the things zenye zilikuwa
Yeah, like hawezi amka tu asubuhi hivi na ufungue NRG. Of course alitengeneza overtime.
Lazima
Yani alikuwa asha shift before shift.
Before like public ijue like alikuwa ashanini, ndio nakwambia
Because alikuwa tayari ameshaanza kuinvest tu huko.
kwa sababu mimi chenye naona that's live investment yenye mtu anaamua kufanya, because I don't think kuna
So no, sasa We are speaking about gospel and him Sasa wachana na Kev kama sijui DJ
Speak about gospel. Investment gospel ina shida.
No, but nini sina
organizer. Kev sasa wacha nikwambie how gospel artists walikuwa na view Kev. Kev alikuwa sema bishop. You understand? A gospel person. So hata kama ni kufungua redio angefungua ya Injili.
Ya Injili.
You understand? Kama kina Family TV, Hope.
Hope TV, Hope Media.
You understand?
Of which ingeshika tu bado.
But yeye ali switch.
But unajua kitu mi I think nani aliona, I think aliona ni kama I don't want to speak for him, but naona ni kama kuna youths wengi wanafungiwa nje tukieka nini.
You understand? Sasa hiyo ni excuse, hiyo ni kuongea kimwili, hiyo si kuongea kiroho, hiyo ni kuongea kimwili.
So akasema tuchanganye. So akasema achanganye wote. Hiyo ni kimwili bro, hiyo si kiroho.
Ni, yeah, ni kuongea kimwili
Because what does the Bible say?
We speaking
because one,
Like
speaking
mimi chenye nataka muaccept ni hii bro.
what does the Bible say? When ni gospel artist, when ni
Yeah, I am.
Wewe ni gospel DJ.
gospel DJ, what does the Bible say? Do you believe in the Bible?
Yes, I believe in the Bible.
Bible inasema kama ni moto ni moto, kama ni baridi ni usikuwe vuguvugu. Bible inasema usichanganye magugu na nga. Bible inasema usichanganye kondoo na
Nasema do not be equally pia
do not be equally yoked. Do not be conformed. So there's no excuse ati mayouth wako kwa secular ni wengi, wacha tufungue secular station ndio tu accommodate. Hiyo ni uongo. Hiyo tu ni hiyo ni biashara tu.
Si ati kwa accommodate youth, but how many more talents zenye umekuja?
Ah, lakini bro, yani wewe ai,
Okay, si ati I support what he is doing.
unajua Kingdom iliposha watu wangapi wewe?
Huh? Unajua si ati I support
Bro, hiyo switch hiyo switch ya Kev.
Huyu msee anajua hiyo switch ilicost nini?
Unaona hata mimi kama mdogo I used to look up to that guy.
bro, wacha nikwambie, unajua you used to, sawa,
Sawa? So bro, unajua maana ya father figure?
unajua mi
Do you know Ben Bahati?
Ben Bahati leo angesema ameacha church.
yeah.
Do you know Ben Bahati?
Yeah.
How many people wangeacha church?
Ben Bahati hakuwahi wacha gospel, sawa? But unfortunately alikufa unexpectedly.
Hiyo ndo kitu yenye nilikuwa nataka we take in that
Sikiza, alikufa
Ngoja
perspective. Hata ni jambo nilikuwa nataka kuelezea.
unexpectedly. Sikiza, sawa? Alikufa unexpectedly. How many people walikuwa around Ben Bahati? Unajua wengi sana walikuwa pamoja hivi. What happened after Ben Bahati died?
Kuna wengi walipotea, wengine walirudi penye walikuwa.
Exactly. So kuna maana ya kukua hapa na ukukuwe na msimamo, ukijua kuna watu
Bro, mi wacha
nyuma yako.
no, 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 no.
umebeba. That's why the Bible says kuna mchungaji na kondoo.
Mi bro, mi at the end of the day what I think,
Ukiweka ukisambaratisha ukiwa mchungaji unasambaratisha kondoo.
let's now become for, come for the reality, bamdogo.
Sawa.
Mi chenye naonanga ni watu wengi walikuwa kwa mzee because they were benefiting from him. And the same thing,
Bro, it doesn't matter whether you're benefiting or not. God's purpose is being done. Sikiza, unaona hata ukiokoka, let me tell you something.
bro, pretense.
Mimi nataka ukuwe kiroho zaidi ya kimwili. Unaona ukiokoka? Hmm? Unaokoka kwa nini? Because you want to benefit from God.
Nataka
Benefit moja ya kwenda kwa God, hata kama si pesa, unajua ukikufa utaenda mbinguni.
eternal life.
Sasa ndio hiyo ndo nakwambia the
Hiyo ni benefit.
Hiyo ni benefit.